Kama Bwana alivyotupa neema tena, tuko katika hema hii kusikia kutoka kwake. Kama ilivyo ada, tuko kimataifa na watu wanaendelea kupokea kila mahali. Hebu nikusomee maoni machache hapa tena ya watu tulionao katika ibada hii. Stella Mtenga, praise the Lord from UK, Uingereza. Grace Lauzi, amen, Mungu atukuzwe milele. Tuko pamoja kutoka Qatar, Uarabuni huko. Aniseta Bwege, Bwana Yesu asifiwe, Kanani Moto, tuko pamoja kutoka Washington DC, America. Emarasi Bashemera, Amina. Emedi Usielieza watching from Dar es Salaam. Leba Ukindo, jina la Bwana litukuzwe, tuko pamoja kutoka Italy. Jimmy James watching from Dar es Salaam. Stella Mtenga, Mungu akubariki sana Pastor Robert for working tireless preaching the gospel. London, UK. Stella Mtenga again anasema amen. And so shall it be in Jesus' name. London. Jolam Hospital, hallelujah. Elizabeth Mwamba, tuko pamoja, mbarikiwe sana. Leba Ukindo, maombi yako Bishop yalifanya kazi, nimepona kwa jina la Yesu. Mungu azidi kukuinua, asante. Nelly Sonje Ambrose, tuko pamoja toka Qatar. Stella Mtenga, thank you, thank you choir for anointing worshiping. I'm blessed here in London. Kwaya wanawashukuru, wamebarikiwa sana kwa powerful praising and worshiping. Aniseta Bwege, haleluya. Happiness Alinda, mimi niko Singida, naomba msaada wa maombi, ni mjamzito, nateseka sana sana. Mungu anishangaze leo kupitia maombi haya nizae. Haya, uzae kwa jina la Yesu. Elieti Kiza, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mary Sonje Ambrose, haleluya, amen. Grace Lauza, Happiness, umpigie mchungaji jamani. Happiness anauliza namba yake nitaipataje? Basi mambo yote yako hapa hapa kwa YouTube, muendelee kupokea katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu amekuwa akijibu kipekee sana. Kabla ya kongamano, kabla ya semina hii, watu wanaendelea kupona. Hata kwa njia ya maombi tu kokote waliko wanaendelea kupokea miujiza yao. Niwaite hapa kwetu mbele. Aya, mpandishe, fungua mlango huo kama uko sawa sawa. Na wale wengine ndio wataja, njooni mbele. Hakuna watendakazi kumsaidia kumbeba huyu mpaka mpandishe kwa namna hiyo. Asante sana. Sogea hapa. Karibu sana. Geuka tu hivi sasa, geuka hivi. Wewe ni mtendakazi au umekuja naye? Sikiliza. Unaitwa nani? Sogea hivi kidogo. Rashidi Swedi amekuwa Kigoma Ujiji. Wale tunaenda Kigoma tunafahamu vizuri, tulifika sisi Kigoma Ujiji. Yuko ndugu yake mmoja, rafiki yake yuko Australia, anaitwa Bisochi. Bisochi ni Mkanane, anafuatilia sana vipindi hivi kutoka Australia. Sasa akawa amesema, baba, nina mgonjwa yuko kule Kigoma Ujiji na nimesikia una semina hii, nitafanya kila jitihada nilipe gharama zote, lakini mpaka afike kwenye semina hii. Anasikia uwepo wa Mungu sio kawaida kumgusa mtumishi huyu. Amekuwa anateseka kwa muda mrefu, na mimi naona wako wengi wanapona hapo kwako, nitalipa gharama husika. Kweli akazilipa, tukawasiliana mpaka akamfikisha hapo. Na huyo msaidizi wake huyo hapa, na amemleta. Alikuwa na hali mbaya sana, amekuwa na maumivu makali, ameparalyze kuanzia hapa kushuka chini, alikuwa hana nguvu ya aina yoyote.
Alhamisi iliyopita tulifanya maombi hapa, wakampa zoezi kidogo hapa. Aliporudi nyumbani akawa amechoka zaidi, lakini kwa sababu hajawahi kufanya ile zoezi kwa miaka sasa. Baada muda mfupi baada ya pale anamuona Mungu kwa namna kipekee, akasema kabla semina haijaanza nataka nitoe ushuhuda. Hebu tueleze Bwana Rashidi, hali ulionayo na jinsi ulivyoteseka na huyu Bwana alivyokusaidia mpaka kufika hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina la Yesu. Nilimshukuru Mungu sana kufika mahali hapa kumuona Askofu Robert. Nilikuwa sipo katika dunia hii, labda kuna mtumishi mkubwa anayetenda makuu. Lakini siku moja nipo nyumbani Ujiji, tangu gisa alivyotanguliza askofu, sio ndugu yangu, ila tulionana kimaajabu ya Mungu. Hiyo siku akanitumia ujumbe, akaniambia kwamba fungua simu yako, andika tu Askofu Robert, ukishaangalia utanipa jibu. Kweli nikafungua simu yangu, nikaangalia miujiza makuu ya Yesu anayotenda. Nikaangalia mkutano wake aliofanya Kenya, Amerika pamoja na Tanzania na Burundi pia.
Na Burundi.
Kwa kweli nilimshukuru Mungu, nikasema mzee, nipo tayari kwenda kupata uponyaji kwa Askofu Robert. Tulitembea, tulitoka Kigoma saa 12 za jioni tukafika hapa saa 12 za tulitoka asubuhi tukafika hapa saa 12 za jioni. Tulimshukuru Mungu, tulipokelewa vizuri, tukapewa mahali pa kupumzika, lakini uchovu ulikuwa mwingi tena mkubwa sana. Nikasema Mungu wangu, hii safari ndefu, matatizo kama haya tena yanikuti itakuwaje? Lakini nilimshukuru Mungu, tukalala, tukapewa huduma na watumishi, nikaombewa. Nilivyoamka kwa kweli sikutegemea. Nilikuwa na nguvu, sijui nisemeje. Ilikuwa Jumatano, Alhamisi tukaja kwa jumuiya ya maombi. Ndo mara yangu ya kwanza mimi kuona sura ya askofu. Tukafanya huduma ya maombi. Nilivyorudi nyumbani, ijapokuwa maumivu yalikuwa kiasi kile, nikaona yakapunguka kwa kasi. Hiyo Jumanne ikatangazwa kwamba kuna maombi ya saa 12 mwanzo hadi saa 9 za usiku. Nikasema Mungu wangu, si mtihani huu, nitaweza kweli? Kwa hii hali yangu kufunga kuanzia asubuhi hadi jioni itakuwaje? Kwa kweli nilikata tamaa, lakini Mungu ni mkubwa. Jioni mke wangu akaniuliza, wewe utaweza kufunga? Nikasema Mungu yupo tu. Mzee hapa tunaye ni baba yangu. Akasema, bwana wewe ni mdhaifu. Kama wewe ni mdhaifu usipokula hautapata nguvu. Inabidi wewe usifunge. Nikasema mzee, yote ni mapenzi ya Mungu. Kwa kweli nilifunga juu hii Ijumaa kuanzia asubuhi hadi jioni. Sikutumia chochote. Nikapewa mtihani wa usiku. Nikasema je, Mungu, hivi nitafika kuanzia saa 12 hadi saa 9 za usiku? Nikasema hapa ni shughuli. Lakini kwa mapenzi ya Mungu nilifika hapa, tukaanza hiyo huduma saa 12 ya maombi hadi saa 9 za usiku. Tulivyorudi nikafikia labda nikilala kuamka, yani nitamka hata na saa 12 ya jioni juu ya mchoko. Lakini namshukuru Mungu, nilivyoamka nilikuwa na nguvu ya kuzidi pale ambapo mimi nilikuja kuingia. Yaani kwa kweli pasipo na imani haiwezekani. Ila natumainia Mungu yupo. Sipo mgonjwa tena, bali nishapona kwa mapenzi ya Mungu.
Na ninazidi kumwomba Mungu siku moja nisimame hapa kama vile askofu yupo wima, nishangilie na nicheze kwa mapenzi.
Katika jina la Yesu. Sawa sawa. Sikiliza, ametueleza neno lile pale, pasipo imani huwezi pendeza Mungu. Lakini Bwana Rashidi ameona maajabu sana. Hivi kuanzia hapa kwenye kiuno kutoka huku juu, kwanza alikuja hawezi kabisa, lakini sasa anaona nguvu zimeingia mara dufu na kafunga akiwa hivi. Alafu wewe ni mtu mzima kabisa, umeshindwa kufanya nini? Kufunga. Huyu bwana harusi ameondoka, anamtafuta mpaka atakapopatikana katika jina la Yesu. Hebu ulianzaje kuwa hivi? Ulizaliwa hivi?
Sikuzaliwa hivi, nilikuwa mzima na uzima wangu kwa mapenzi ya Mungu. Lakini ilipofika nipo na miaka 28 nikapatwa na stroke ghafla tu. Sikuugua wala typhoid wala madonda tumbo wala nini. Nakumbuka ilikuwa tarehe 10 za mwezi wa 8, Jumapili kuamkia Jumatatu. Nilivyoamka ile alfajiri niende kujisaidia chooni, kokota miguu niweke chini nisimame, sikuweza. Nikokote miguu niweke chini, sikuweza. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo ya ugonjwa wangu, na mpaka hivi gisi mnavyoniona hivi, na takribani kwa kuhesabu siku ni miaka 4 na miezi 11 na siku ngapi ngapi, kwa sababu ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 nafikisha miaka 5 kwa kuhesabu tu siku, lakini tukihesabu miaka ni miaka 5.
Miaka 5.
Lakini natumainia Mungu yupo.
Una Bisochi mnafahamiana?
Misochi,
Yule
yani tuseme tunafahamiana, ni rafiki yangu, sio ndugu yangu.
ni rafiki yako, sio ndugu yako, ila alikuhurumia toka ndio akakuelekeza.
Ndio.
Hebu piga makofi juu ya Bisochi. Ndio. Kutoka Australia alimtumia message huku kwamba angalia Robert TV Tanzania, mpaka akamfikisha hapa sasa. Matumaini hapo, wewe unaamini kufika kongamano utakuwa bado uko kwenye kikiti?
Siamini kama nitaendelea kukaa wheelchair, nitaiacha kwa mapenzi.
Wewe utasimama kama mimi nilivyosimama.
Nitasimama mapenzi ya Mungu.
Yes.
Nitasimama kabisa bila shaka.
Kongamano kabla alijaisha hapa, huyu atarudi hapa tena kushuhudia. Mungu ni mwema kipekee sana. Ameanza kutenda maajabu. Haleluya. Wewe umekuwa ukimhudumia kwa muda gani? Na sasa unamsikia anayozungumza ni yakoje?
Huyu hapa, Bwana Yesu asifiwe kwanza. Sasa hivi miaka alosema ni sasa hivi ni miaka 4 na kidogo, karibia miaka 5. Na tangu hapo mpaka sasa hivi tupo naye. Namuacha kwa muda mfupi narudi tena. Maana tupo naye nyumbani kwetu sisi, kwa wazazi wangu ambaye ndio bibi yake na huyu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwa nipo naye tu.
Unaona maendeleo gani baada ya kumleta hapa?
Kwa kweli kama alivyosema, sina la kuongeza. Ndivyo ilivyo hivyo, mtumishi wa Mungu. Baba Askofu alivyokuambia na alivyoshuhudia hapa mbele ya umati wote huu, ndivyo ilivyo hivyo. Ni maajabu mpaka hivi naona namna hii. Mimi nilikuwa namuonea huruma kwamba asifungi kwa hali yake, sababu nitaweza. Na kweli akaweza, mtumishi wa Mungu. Na hata nguvu kila siku tunapoamka baada ya maombi namuuliza unajisikiaje leo? Asema baba, naona nguvu zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Baba mtumishi, ndio hivyo.
Jamani, piga makofi mbele za Yesu. Wewe ni nani kwake wewe?
Mke wake.
Mke wake.
Ndiyo.
Na huyu mtoto wake.
Mtoto wake.
Sikiliza, kutoka Kigoma Ujiji. Yesu naye mtumikia aachilie uzima ndani ya mtu huyu. Mapepo. Ngoja kidogo kabla sijaomba. Hadithi inayoisikia kwako, uliota ndoto kabla hujapata hii tatizo. Ilikuwa ndoto gani ile?
Ndoto ambayo niliota kuna mtu mzee ambaye alikuja, sio simeti ni mzee wa mbali, ni ndugu yangu, babu yangu mimi niliyemjua.
Unayemjua?
Nikamwona kwenye usingizi, alileta ngozi ya kanyama kamoja hivi, sijui kama wanakahitaji.
Kaka kuona.
Ako kanyama huwa ngozi yake kama vile mabaka mabaka, sawa vile ya samaki.
Nikakukuona huyo.
Akapitisha kwenye miguu. Alivyopitisha kwenye miguu, kwenye usingizi, kwenye ndoto huko, nikasema kwa jina la Yesu. Baada ya kunipitisha kale kangozi, so kwa jina la Yesu. Basi nilivyoamka hiyo hiyo siku moja, mimi kuamka kukota miguu haikuwezekana.
Haifanyi kazi.
Nikasema tena kwa jina la Yesu. Kuanzia hapo hivyo mpaka leo.
Mpaka leo. Sikiliza ndoto. Kapitisha kangozi kamnyama kakakuona kwenye miguu kwenye ndoto. Kuamka biashara imefanya nini? Ni kazi za kichawi, ni kazi za giza, ni kazi ambazo anayekuloga atokagi ndani, atokagi mbali. Anatoka wapi? Ndani tu, jirani jirani. Sasa tumuombe Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naamuru uzima upenye ndani ya mtu huyu, mapepo na kazi za giza, kila pando lilipanda shetani ling'oke, uchawi ung'oke, kazi za giza zing'oke, mapepo yahame, nguvu za giza zihame, uchawi uhame, toka majini, toka uchawi, achia miguu hii, achia miguu hii, achia tumbo hili, achia kiuno hiki, toka kwenye wheelchair, toka kwenye wheelchair katika jina la Yesu. Tayari. Sasa fanya ambalo huwezi kufanya. Nyanyuka hapo. Huyu anakwenda, huyu anakwenda, huyu anakwenda. Huyu mpe miguu yake akanyage chini. Huyu anakwenda. Mpe zoezi, mpe zoezi, mpe zoezi, mpe zoezi. Piga makofi wewe mbele za Bwana. Mpe zoezi, mpe zoezi, mpe zoezi, mpe zoezi, mpe zoezi, mpe zoezi. Kanyaga chini, kanyaga chini, huyo. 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 Mrudishe huko, mrudishe hapo, mrudishe hapo, mrudishe hapo. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Huyo. Huyo. Mwete hapa. Ehe. Mrudishe kwenye kiti chake hapo. Amen. Sasa mpe zoezi, mketishe tu vizuri, mketishe tu vizuri. Mpe zoezi kadri utakapopata nafasi, nyosha miguu yake, damu ianze kutembea. Mwache anasimama yeye mwenyewe, mwache sasa mwenyewe. Ehe, mwachie. Ehe, mpe zoezi. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Anaanza kusema Yesu. Ehe. Haya, Yesu ni mwema. Keti. Zoezi, Yesu anaanza kukarabati miguu. Hajatembea muda mrefu, kwa hiyo damu mishipa haijaanza kufanya kazi. Lakini kongamano ile anaenda kutembea. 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 Semina hii anaenda kutembea. Miujiza mikubwa. Yuko kwenye wheelchair. Yuko kwenye wheelchair. Yesu anaanza kufanya maajabu hapa. Yesu anaanza kufanya maajabu hapa. Anataka kutembea. Anataka kutembea. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Mrudishe kwenye wheelchair, muda sio rafiki sana. Mrudishe hapa, muda sio rafiki sana. Jina la Yesu. Miujiza mikubwa inatendeka kwa jina la Yesu. Anataka kusimama mwenyewe, hataki tena kukaa. Haleluya. Kaa tu sasa, kaa tu, kaa. Yes. Etemeki. Hujafanya hivi kwa muda gani? Unashindwa hata la kusimulia. Unaona maajabu.
Namshukuru Mungu.
Unaanza kusikia damu inashuka huko.
Ndio, kwa sababu kuna uwezo wa Mungu ambao uliingia hapa. Hii miguu ilikuwa haijiachii.
Lakini sasa hivi
Yaani
Tena kidogo, kaa tena kidogo, kaa. Anataka kusimama sasa, hataki hata kukaa kabisa. Jamani, piga makofi kwa Yesu. Semina hii mtaona makubwa kuliko mnavyofikiri. Mtaona makubwa kuliko mnavyofikiri. Wewe unanitazama kwa YouTube, unafanya nini huko? Tarehe 29 tunaanza hapa. Tarehe 29 Julai tunaanza hapa. Tunakwenda mpaka Agosti 2. Waleteni vilema kama hawa, wanatembea hapa. Wako kwenye wheelchair wanatembea hapa. Wewe unayenisikia ukiwa kijijini, tafadhali njoo kwa mkutano huu. Tunakuwepo Kishao, Karagwe kuanzia tarehe 29. Walete wagonjwa wenye shida, walete nguo zao, walete picha zao. Mnaonitazama, tumeni picha mahali hapa. Watu wanapona, tumeni picha zenu. Mpaka sasa nina zaidi ya picha karibu 1000. Endelea kutuma picha, endelea kutuma picha, watu watapona hapa. Tutaomba hapa, mtaona miujiza mikubwa. Ni wakati wa manabii wa uongo kufunga shughuli zao. Huu ni wakati wa Yesu. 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 Keti. Keti, keti, keti. Mishipa damu inaanza kuingia. Naomba watendakazi waendelee kumpa zoezi. Mishipa damu ikiingia ikaanza kutembea, hata tembea wheelchair, ataanza kwenye ukuta, mwisho atarudi hapa, atasimama kama nilivyosimama. Yesu authibitishe. Ngoja kidogo. Naona unayo furaha isiyo ya kawaida.
Baba, sina la kusema. Sina la kusema. Yesu ni mkuu zaidi. Baba, sina la kusema baba. Sina la kusema.
Huyu anampenda kweli kweli huyu. Ndio dalili unaziona hizi. Mtu akiwa anakupenda sana, unaona anafurahia mafanikio yako. Asiyekupenda afurahii mafanikio yako. Ukivaa anachukia. Ukinunua nyumba inamuuma. Ukiolewa anaumia. Ukipata kazi analia. Ukizaa, anayekupenda atakukanda, atakupenda kama baba anavyompenda wewe. Yesu authibitishe uzima wake. Uwe huru kabisa kabla ya kongamano hili, uwe wa kwanza kusimama kutoa ushuhuda hapa. Kule Australia Bisochi na wenzake waendelee kupeleka habari njema za Yesu. Mataifa wajue Yesu haokoi kwa mkuki wala kwa upanga, katika jina la Yesu. Sema amen kanisa. Babu sogea huko. Babu, una miaka mingapi wewe? Una miaka mingapi?
20.
20.
30. 11.
Eh?
Ndi n'imyaka 10.
Aha, okay. Sikiliza, ana miaka 100. Anasema aina miaka 10, manake miaka mingapi? 100. Tueleze babu, ukabano ushasho utaga.
Nkaba ni ubusasi bwanjye, nkaba ningonza abakazi, nkaba ningonza etabi n'amarwa. Kyonka byona aho nabirekeye aho naizira aha byahurire sindi nitamani.
Ubire. Piga makofi. Anasema babu alikuwa anapenda wanawake, pombe, sigara na kadhalika. Lakini tangu afike hapa hivyo vyote vimetoweka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wiki iliyopita nilitaka kutoa ushuhuda ikashindikana, wiki ile ikashindikana, lakini akamwambia naomba mimi nitoe ushuhuda, nimekuwa natesewa na vitu vitatu hivi, lakini sasa vimeondoka. Kutanisha mikono yako kwa ajili ya Yesu. Yesu akubariki. Mapepo na kazi za giza zishindwe kwako, uwe mzima.